Chombo ilikuwa kwa fundi tuliambiwa.
Wanasema kwamba swi linapiga ruti za Ruangwa swi wapi. Kwa hiyo bwana, watu ambao wana edit
Walikuwa wanasema kwamba alikuwa anapiga ruti za Ruangwa. Walikuwa wanasema kwamba alikuwa anapiga ruti za Ruangwa Huko Lindi.
Lindi, yes, yeah. Sasa tumewaambia kwamba Simba hakuna pantalila kwa sababu watu wamezoea sana kupiga ngenga ngenga nyingi. Simba ni watu wa ukweli. Basi ambayo ilikuwa tunaambiwa kwamba limesumbua ni kweli, ili hapa tunaliona linakuja kuwachukua wachezaji na kuwapeleka kambini. Yes.
Mmefurahi.
Tumefurahi, tumeona watu wanakuja na Latiko, unafikiri maisha ya Latiko mazuri wewe?
Kwa nini? Sasa unasema Coastal Union? Wabosi wa kaya.
Tanga mbali ujue, ukikaa kwenye Latiko alafu siti zake ziko chini hivi, ukisimama miguu inauma kama umechapwa viboko. Sio nzuri jamaa, na sikwambie mtu Costa.
Kwa wachezaji walivyokuwa wanapanda Costa ile wa Simba ulikuwa unaumia.
Naumia bwana, tunafanyaje? Tunaumia sana. Si unaona lakini wewe Costa wewe unaiona nzuri wewe. Wewe mwenyewe ushawahi kusafiri na Costa umbali mrefu wewe. Unaona kabisa maumivu yake, bora hata usafiri na basi. Lakini Costa ni jambo lingine jamani, tuache.
Kwa hiyo umefurahi sana.
Tumefurahi, lakini Costa kama hivyo amekuja ametuonyesha game nzuri. Yaani ninachofurahi ni kwamba kocha ameangalia madhaifu ya timu yako wapi. Watu hawawezi kwenda ku relax kambini, wanajua kweli bado upambanaji unaendelea ndani ya timu. Tuna hofu sui Baleke yupo salama, lakini tumemwona anatoka anashikilia jicho. Ni mtu ambaye tayari tulikuwa tunamtegemea kwenye hesabu zetu kwamba anaenda kutufanyia kazi vizuri.
Ulikuwa unamtegemea sana Baleke.
Baleke ametuonyesha ni mchezaji mzuri sana. Si unaona mpaka chenga za swala unaziona uwanjani. Chenga wewe hujaona kuna fullback mmoja hivi kaingia kichwa kichwa hivi, mpira unakuja mbele yake, akalitani kwenye line track akamwacha mtu akapita.
Kumbe kuna chenga za swala zilizopigwa.
Bahati mbaya tu alokuwepo Kibu Dennis ndugu yangu akashindwa kuflash, lakini ilikuwa ni goli kabisa.
Sawa, kwa namna ambavyo sasa unaiona timu yako na kama ambavyo umeweza kumsifia Jean Baleke, unaona atakuja kuleta kitu gani katika ligi ya hapa Tanzania, ligi kuu ya NBC?
Ni bora sana Jean Baleke, unamzungumzia mchezaji ambaye ashafanya makubwa ligi ya Kongo. Tunarudia kusema, wanaweza wakasema kwamba Jean Baleke ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa mimi ninavyomtazama, wachezaji wa Kikongomani mara chache sana kuja kufeli kwenye ligi yetu. Ni mchezaji bora sana ambaye naamini anakuja kufanyaje? Anakuja kutufanyia vizuri kwenye timu yetu. Kwa hiyo niamini kwamba atakuja kufanya kazi vizuri tu. Yes.
Umeona mwendelezo Sadogo?
Sawadogo, yule tunamuona Mafisango. Tunamuona Mafisango, yani kwa ambaye hajamtazama Mafisango kwenye ile miaka 2011 na 12 mpaka mauti unampata, alikuwa yupo kwenye very performance. Tumemkubali sana, kwa amekuja kutukumbusha. Aendelee tu kupata good time, atafanya kazi vizuri sana kwa sababu anavyoendelea kupata match fitness kama hivi. Leo kapata dakika 70, juzi kapata dakika 60. Anavyoendelea kupewa muda, naamini atakuja kuonyesha kiwango bora zaidi kwa sababu hakuna usajili ambao umefeli mpaka dakika hii. Kuna wachezaji wenzetu ambao wamesajiliwa, wamecheza dakika zote karibia mechi mbili, walikuwa na mikimbio mizuri sana kwa kumshinda mpaka hata refari wa katikati. Lakini Sawadogo kacheza mechi moja na goli moja la NBC Premier League.
Wakina nani? Wakina nani walikuwa wanakimbia kwa wenzenu na wenzenu hao ni wakina nani?
Kuna ambao wamesajili wachezaji kwa mbwembwe sana, wanatambulishwa saa 7 za usiku. Lakini mwisho wa picha tunakuja kuangalia kwenye scoreboard, tunamuona ni yule yule Maele, nani kumbe Maele. Jezi ya Mimi sijamtaja mtu bwana.
Umemtaja Maele? Hujataja vipi? Kwa maana hiyo sasa, kwa hapo unamsema Kennedy Musonda.
Anaitwa Musonda kumbe? Sijajua kumbe anaitwa Musonda.
Kennedy Musonda unamsema sasa.
Musonda, Musonda, Musonda ngoma.
Wakati wenyewe wanasema kwamba atakuja kuleta balaa sana.
Hamna mchezaji, tumepigwa pale.
Mmepigwa kivipi?
Tumepigwa, hamna mtu mle.
Kwa nini hamna mtu?
Sasa unaona kabisa mtu anavyokimbia, mtu anafika mpaka kwenye sita, mtu anapiga nyavu za pembeni, uone hata shabaha hana. Anateleza teleza tu. Hamna kitu mle. Mle tumepigwa, mimi niamini mimi.
Mmepigwa kivipi wakati mnaambiwa yani muda si mrefu mtakuja kuona thamani yake?
Yule na Kibu bora Kibu.
Kwa nini sasa? Mimi najua wote wachezaji wazuri. Kibu mchezaji mzuri, lakini pia naye mchezaji mzuri.
Mchezaji bora sana Kibu Dennis. Bora sana.
Bora yake uko wapi Kibu Dennis?
Awesi unamwona watu wanamsema, lakini bado yupo kwenye timu. Kuna ambao hawazungumziwi, wanaishia kukaa jukwani tu. Lakini Kibu Dennis ni mchezaji bora. Tuendelee kumpa game. Niwaombe mashabiki wenzangu wanachama wasimzomee, kwa sababu unavyomzomea unazidi kumshusha performance yake. Tunamtegemea Kibu ambaye tumemwacha msimu uliopita. Unajua Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea Simba msimu uliopita. Amefanya kazi nzuri sana. Unavomzomea maana yake unazidi kumshusha. Hata anavogusa mpira anaogopa mpira. Kwa nini nafikia hatua hiyo? Kwa hiyo ni waasa wana Simba wenzangu, tusimzomee, tumpe support, anapokosea tumpigie makofi ili aamini kwamba tuko pamoja naye. Isifikie karibu mpaka mchezaji anakataa mpira, inakuwa sio nzuri, sio nzuri kabisa.
Kuna muda nilikuwa nazungumza na Felly Mulumba Kutoka Coastal Union.
Ndio.
Nikaona unasema, yani unatikisa kichwa unafurahi bila.
Beki la kazi hilo.
Ni beki la kazi eh?
Mimi nisiwe mnafiki, mimi ni mwanasoka na mimi nampenda mpira, naangalia mpira. Ni beki ambaye kafanya vizuri sana. Kafanya vizuri. Kwa hata mimi mwenyewe nikija kuangalia na mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Ouattara. Na huyu mchezaji wa Coastal Union jina sijalishika vizuri, kwanza sio mchezaji wangu. Ni
Yupi huyu unamsifia sasa hivi? Felly Mulumba.
Yes. Ni Mkongomani pia.
Ndio.
Ni beki mzuri sana. Kwa hiyo ni Ouattara ni mchezaji mzuri, lakini kija kuangalia ile man to man namuona huyu wa Coastal Union ni beki mzuri ambaye hata Simba angekuja kucheza, naamini.
Kwa hiyo kushinda Mohamed Ouattara.
Beki mzuri.
Kwa hiyo unaamini kwamba siku moja akija Simba atapata nafasi na unatamani kumuona Simba.
Anacheza kabisa. Anacheza. Sio kwamba nawapangia viongozi, lakini kwa mimi kwa uoni wangu namuona kwamba ni beki ambaye kafanya kazi vizuri sana. Sijajua ni mechi ya leo, hebu acha niendelee kumtazama kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu mchezaji anaweza akawika kwa mechi moja, na ndio kinachosajilisha wachezaji wengi kwamba mchezaji huyu Chikwenda ashakuja kutupa game moja tukali sana. Watu tukamuimba tukaletewa, mwisho wa picha hatujamuona tena. Kwa hiyo mtu muangalie mechi anazicheza mechi vipi. Na mchezaji mzuri hahitaji mechi nyingi kumtambua kwamba ni mchezaji bora.
Umependa nini sana kutoka kwake?
Tackling zile, pia na sprint sana. Yaani kumtoa mchezaji kama Jean Baleke kwenye njia ni mtu ambaye kashiba haswa, sio kwamba kala nani bamia bamia au nini. Ni mchezaji ambaye anatumia vitu haswa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye fitness yake ipo juu sana. Kwa hiyo kama tungekuwa na mchezaji kama yule, hasa huku tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa CAF Champions League, tunaanza na Horoya, angefanya jambo sana. Yes.
Kwa hiyo Felly Mulumba alimtoa kwamba Jean Baleke kwenye njia, alipoteana.
Yes, hajapoteana, niliweke wazi ile.
Si ndio alitolewa kwenye njia?
Katolewa kwenye njia kwa sababu gani? Kwamba match fitness ya Jean Baleke na yule ni tofauti. Na huyu pia ameonyesha kwamba ana nguvu sana. Linapokuja swala la tackling chini, mali inatembea chini, ni mzuri sana kuiflick, kwa kuitoa kwenye njia. Ni mchezaji ambaye nimempenda na ndo alosaidia Coast kaziba sana mapengo ya Coast leo. Angekuwa anakufa hata tatu hao. Mbona walikuwa wepesi, sema ndio hivyo tu kwamba leo wameikamia mechi na walikuwa muda mwingi wapo nyuma ya mpira, ndio kilichowasaidia.
Sasa wamekamia au wamecheza kwa ubora?
Hao wamekamia kwa sababu sisi tunawajua Coast hao wangekuwa washachukua 4 5, ni kawaida tu. Kwa hiyo amekuja mechi kama leo alikuwa anahitaji. Si ndo tunachofurahi, hatutaki tupate mechi mchekea mchekea. Si tunaenda Tunisia, alafu mbona anateleza? Lakini ndio hivyo hivyo. Kuna timu ambayo inaenda Tunisia.
Unateleza vipi? Huyo ni mtani.
Ndio Yanga Afrika. Basi anaenda Tunisia, naamini kwamba kule kuna game ambayo atakuja kuoneshwa, hata amini hata yeye mwenyewe.
Na nani?
Monastir. Yes, ni timu ambayo ni nzuri sana. Ile ambayo wamecheza nao watu hawaijui, hata kwa ukigoogle unapata shida, huijui.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.